Zambe, niseme ukweli kabisa kutokea moyoni. Wewe ndiye mwanamke ninayekupenda. Wewe ndiye mwanamke ninayekufahamu, mke wangu.
Hivi ulijua kabisa hii itakuwa ni siri? Licha kwamba una mwanamke mwingine, lakini najua pia na ujauzito wako. Hamna siri duniani hapa.
Okay. Nisikize kipenzi changu. Haya maneno ninayokuambia ni kutokea moyoni. Sina mwanamke mwingine ninayemfahamu mimi zaidi yako wewe. Na naomba niyakwambie uyaelewe.
Josephat, kijinga cha moto huwa hakifichwi kwenye nguo, na ukificha lazima kikuchome.
Zambe, hivi kwa nini wewe moyo wako unapenda kila saa kupaupa matatizo? Yaani kwa nini usitulie, ukawa mpole, ukatuliza moyo wako, alafu unaendelea kusikiliza sikiliza tu maneno ya watu? Tuliza moyo wako mke wangu, utajipa matatizo. Usipende kusikiliza maneno ya watu kila saa. Hivi unafahamu kwamba mtu anayekusaliti ni mtu wa karibu sana unayemfahamu? Unalijua hilo?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mdogo wangu ananisaliti? Eh?
Unajua ni kwa nini mimi huwaga nazimaga simu yangu?
Bwana, hebu acha kuniletea vijisababu. Sitaki.
Sikiza nikwambie Zambe, mke wangu kipenzi, mimi huwaga simu yangu naizima mara kwa mara kwa sababu nyingi sana. Halafu lazima ufahamu umepata mwanaume aliyenyooka hivi. Sawa? Naizima simu kwa sababu nyingi sana. Na huyo Zabibu ni msumbufu sana. Yaani nayo kaa ukae umuulize ni kwa nini huwaga ananisumbua sumbua. Na naamini ukikaa ukitulia utanielewa. Nakuomba mke wangu, kaa ufikirie kwa makini sana.